بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala, kumtakia sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Endelea na darsa yetu katika Khudh Aqidatak, na jana tulisoma mlango jihadu walwalau walhukmu, na tukasema ma hukmu ljihadi, tukasema jihadu wajib. Pia tukaja katika mambo ya ma huwa alwalau, tukasema alwalau huwa alhubu wanusratu, na tukaileta maelezo yake. Na leo tunasoma katika swali la namba 46, anasema hal tajuzu muwalatu lkufari wa nusratihim, je, inajuzu kuwafanya marafiki makafiri, yani kuwapenda na kuwanusuru? Jawabu anasema la tajuzu muwalatu lkufar, haijuzu kuwafanya marafiki vipenzi makafiri, wa nusratuhum, na kuwanusuru wao. Qala Allahu taala, amesema Allah taala, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yule ambaye atakafanya makafiri hao makafiri hao atafanya marafiki hao makafiri minkum, katika nyinyi, fa innahu, basi hakika mtu atakayefanya hivyo yeye minhum, atakuwa katika wao. Sura Al-Maida aya 51. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ala bani fulan laisu biauliyai, amesema hakika alu bani fulani, yani jamaa hawa banu fulani hao, laisu biauliya, sio katika vipenzi vya auliyai, sio katika vipenzi vyangu mimi, sio watu tunaowapenda. Sahihu, hadithi sahihu, rawahu Ahmad, imesimulia Ahmad. Yani Mtume sasa alikusudia hawa ni katika makafiri, kwa hiyo akasema laisa biauliyai, sio katika vipenzi vyangu mimi hawa, yani naweza kuwa nusuru na kuwa na mapenzi nao, sio hao, kwa sababu sio katika Waislamu. Kwa hiyo swala la muwalatul kufar wa nusratihim hadha la tajuzu, haijuzu kabisa kuwafanya marafiki makafiri na kuwanusuru. Pia anasema swali namba 47, anasema ma huwa alwaliyu, nani alwaliyu? Nani wali? Anasema alwaliyu huwa almu'minu taqiyu, ni mu'mini ambaye mwenye kumcha Allah, huyu ndo wali. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, ala jueni nyinyi, inna awliya Allahi, hakika vile vipenzi vya Allah, la khawfun alaihim, hapana hofu juu yao, yani wao hawatakuwa na hofu duniani, wala hum yahdhanuna, wala hawatahuzunika huko akhira. Hala hatu hapo mambo yakahuzunisha. Akasema nani watu hao? Akasema hao alladhina amanu, ni wale ambao walioamini, wa kanu yattaqun, na wakawa wanamcha Allah. Hawa ndio auliya, huyu ndio anakuwa waliullah, ni kipenzi cha Allah, kinakuwa ni mtu ambaye mu'min tena taqiyu, mwenye kumcha Allah tabaraka taala, huyu ndio anakuwa waliyullah, kama alivyothibitisha mwenyewe Allah hapo kwamba inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika vipenzi vya Allah hawatakuwa na hofu wao hapa, hawana hofu hapa duniani na wala hawatahuzunika wao kwa akhira. Waumini wapenzi wa Allah ni wepi hao? Alladhina amanu, wale ambao walioamini, wa kanu yattaqun, na wakawa wanamcha Allah. Hawa ndio mawalii wa Allah, wanamwamini Allah na wanamcha yeye Allah tabaraka taala. Sura Yunus aya 63. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama waliya Allahu, hakika si vingine kipenzi changu mimi ni Allah, wa salihul mu'minina, na waumini waliokuwa wema. Hawa ndio vipenzi vyangu mimi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ni Allah, halafu wasalihul mu'minina, na waumini waliokuwa wema. Hao ndio mawalii, manake ndio vipenzi vya Allah, ndio vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadith sahihu rawahu Ahmad, amesimulia Imamu Ahmad. Kwa hiyo tunasoma haijuzu kuwafanya marafiki makafiri na kuwanusuru makafiri, na vile vile ni tumesema nani wali? Wali ni mu'min taqiyu, muumini mwenye kumcha Allah, mwenye kumwogopa Allah tabaraka taala. Hayo akathibitisha mwenyewe Allah kuthibitisha, asema vipenzi vya Allah wao hawatahuzunika hapa duniani wala hawatakuwa na hofu hapa duniani wala hatahuzunika kwa akhira. Akasema alladhina amanu wa kanu yattaquna, wale ambao walioamini na wakawa wanamcha Allah, hawa ndio vipenzi vya Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema innama waliyyi laiya Allahu, haikasi wengine kipenzi changu mimi ni Allah, wa salihul mu'minina, na waumini waliokuwa wema. Hadith sahihu rawahu Ahmad. Hadha.
Darsa yetu insha Allah leo itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutaja kuendelea katika darsa inayofuata katika kitabu hiki bado, anaposema bimadha yahkumu almuslimun. Hadha huwa darsu alati. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.